Ushamaliza.
Hili limepita, tusubiri mengine.
Kwenye alobaki hayo manne hapo, ukiangalia na huu mwenendo mlionao.
Ndio hivi hivi tutahesabu vidole mpaka viishe, hamna jinsi. Hamna jinsi. Kila mechi finali.
Lakini mechi ya leo umeionaje kwa dakika 90?
Ilikuwa ngumu. Wale vijana walitumwa kufanya kazi. Hawakutumwa kutania. Na wangekuwa siku zote wanacheza hivi, wangekuwa wanapigania na ubingwa. Lakini wamejipanga kucheza na Simba tu. Yeah.
Lakini kuna maneno kabla ya hapa kwamba pengine namna gani vipi tena afu nasema wamewakazia.
Namna gani vipi kivipi?
Haujaona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi.
Hayo ni maneno ya Simba na Yanga yameshazoeleka. Hata sisi tunasemaga kwa mbona fulani hajapangwa, mbona fulani hajapangwa. Ndio maneno ya Simba na Yanga, lakini mechi ishachezwa, mshindi ashapatikana, vidole vibakia vile vile viwili. Tuendelee kwenda mbele ya safari.
Lakini ukiangalia pia mwenendo wa Young Africans unapata moyo.
Ni mabingwa tetezi. Bingwa mtetezi mpaka kumvua ubingwa kunataka roho ngumu.
Kazi ifanyike.
Kazi ifanyike. Kwa hiyo kuongoza kwao ligi watafanya kila njia wezavyo wahakikisha wateremki. Sisi unajua hata mwewe kila siku huko anamwambia mwewe dua mbaya, lakini kuna siku mwewe anaingia kwenye 18 ya kuku huko anamuua mwewe. Kwa hiyo tusubiri kama dua la kuku litampata mwewe basi, kama likumpata pia basi.
Lakini pazito.
Ndio maana nimesema dua la kuku kuna siku lampata mwewe, kuna siku alimpata. Kwa hiyo tusubiri matokeo atakavyokuwa. Yeah.
Nani kakukosha sana siku ya leo?
Leo? Sio wamenikosha leo, wamenikera.
Wamekukera?
Mbali na kunikosha leo wamenikera.
Kwa nini? Kivipi?
Baadhi ya wengi wamecheza mpira kibinafsi sana. Mtu kama Mpanzu leo japo na kufunga goli, lakini kuna baadhi ya matokeo amecheza kwa ubinafsi zaidi wa kufanya kutokugawa mipira kwa wenzake kumesababisha tumekosa magoli mengi. Leo tulikuwa tuna ile tabia ya kusahau, mara mnaacha mpira, mnasimama mpira unachukuliwa na watu wengine, yani hatukuwa katika ile fomu inayohitajika ya mpira kwa siku. Alisema ndio hivyo, mkubwa ni mkubwa.
Sahihi.
Yeah.
Basi kila la heri.
Haya jamani.